Mwanzo sura ya 8 mstari wa 22. Biblia inasema muda nchi idumupo, yani kama bado ingalipo, majira ya kupanda na mavuno hayatakoma, wakati wa baridi na wakati wa hari hautakoma, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi hautakoma, wala mchana na usiku havitakoma. Amen. Tunataka tujifunze juu ya kitu kinaitwa nguvu ya mbegu, na taomba tufuatane vizuri sana kwenye eneo hili, nguvu ya mbegu. Na zote maisha haya tunayoishi kila siku, unachokiishi, kila unachokiishi kila siku unapanda mbegu. Chochote unachokifanya, unachokisema, unachokiwaza, unapanda mbegu. Maisha yamejaa kupanda na kuvuna, na kila siku unavyopanda ukumbuke na kila siku utaendelea kuvuna. Sasa watu wengi hawajui kwamba unachokiishi kila siku ndicho mbegu yako unachokiishi. Na kwa sababu tumekuwa tukidanganyika kwamba tunapozungumzia mbegu tunazungumzia habari ya sadaka, utoaji, si kuweka fedha. No, no. Mbegu ni kila aina ya mtindo wa maisha unayoishi, unapanda mbegu. Na unapokuwa unapanda mbegu, kumbuka kuna kuvuna. Kuna kuvuna. Maisha yote unayoishi lazima ukumbuke unapanda mbegu. Sasa kama Mkristo lazima ujue kwamba lazima uwe na akili ya kutosha kwamba huwezi kuishi unavyotaka tu, kwa sababu chochote unachokiishi unapanda mbegu. Chochote unachokifanya unapanda mbegu. Narudia, maisha yetu yamejaa kupanda na kuvuna kila siku. Haya yanayokutokea leo kwa mfano kwenye maisha yako ni mbegu uliyoipanda jana. Kuna baadhi ya watu unapitia mambo alafu mnalalamika kwamba oh, kuna hili niombee, mlango umefunga, si vitu gani? Ni mbegu unavuna mavuno uliyoyapanda we mwenyewe. Asilimia kubwa ya vitu vinavyokutokea kwenye maisha, asilimia kubwa ya mambo ambayo yanaendelea na wewe katika maisha sasa hivi ambayo unapambana nayo yanatokana na mbegu uliyoipanda mwenyewe. Lakini tumekuwa wajanja wa kusingizia shetani. Haitakusaidia kumsingizia shetani. Shetani amebebeshwa vitu vingi sana hata ambavyo wewe mwenyewe ndio sababu, lakini umembebesha shetani. Shetani hana cha kufanya na wewe. Kazi unayo. Zigo lako ni la kwako, usimsingizie shetani. Naelewa ninachosema hapo? Labda tunaweza kuwa tumefundishwa vibaya. Lakini kila kitu shetani, shetani, shetani. No. Kuna mambo unayavuna kwa sababu ni mbegu uliyoipanda wewe. Wakati unapanda labda hukujua kwamba ni mbegu unapanda, lakini ndio mbegu ilikuwa. Na hakuna kitu kinahitaji uangalifu kama wakati wa kupanda. Na kinacholeta athari sio tendo la kupanda peke yake, no, bali aina ya mbegu unayoipanda. Ndio maana wakulima ni wajanja, wanajua aina ya mbegu. Na ndio maana siku hizi kuna makampuni kabisa yanashughulika na kutengeneza mbegu bora. Yaani yanashughulika na mbegu tu, ndio utajua mbegu ni kitu gani. Mbegu ni kitu muhimu sana kwenye maisha. Kwa angalia unavyoishi na watu, unavyoishi maisha kwenye ufalme wa Mungu, ukumbuke ni mbegu unapanda na utavuna. Na utakapoanza kuvuna chochote ambacho unakipitia, kumbuka nyuma kuna mbegu ulipanda, wala usiikwepe. Kuna mbegu uliipanda na unahitaji kujua jinsi gani ya kuvuna kwa utaratibu uliowekwa. Kwa sababu wewe mwenyewe ulipanda, kwa hiyo lazima ujue utaratibu wa kuvuna. Yanakuelewa? Saidia kumuuliza jirani yako, anakuelewa haya? Muulize, anakuelewa ndugu? Hakuna kitu kinahitaji uangalifu kama kupanda. Ni mbegu ya namna gani unapanda? That's very important. Ndio maana wakulima unakuta wanachagua mbegu. Ukienda kwa watu wanapovuna mahindi, wale wakulima wanapovuna mahindi hawapukuchui mahindi yote wakala. Mahindi yaliyo bora, yale mbegu zilizo bora huwekwa kwa ajili ya kuja kupandwa tena. Mkulima mwenye akili hali mbegu.
Hali mbegu. Sasa nitazungumzia mambo matatu hapa leo. Yanakuelewa? Nasema yanakuelewa. Ndio maana kwenye Wagalatia sura ya 6 kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 9 pale anazungumza maneno haya. Wagalatia sura ya 6. Anasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho katika Roho atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Yanakuelewa hayo? Angalia, ana connect habari ya kupanda na kutenda mema. Sasa number 1, nataka kuzungumzia kipengele cha kwanza katika upandaji wa mbegu. Lazima ujue, haleluya. Nasema haleluya. Yanakuelewa? Haraka sana, nataka tuende haraka uelewe. Nataka kusema na wewe vitu vichache sana leo. Ni muhimu sana. Aina ya kwanza ya mbegu, angalia jinsi unavyoishi na watu. Kuna wakati kuna watu wanalalamika sana kwamba sitendewi sawa, sitendewi sawa. Lakini kama hutendewi sawa, jiulize, ni wewe hutendewi sawa au ni wewe hutendi sawa? Kuishi na watu kunahitaji uangalifu. Angalia ni kitu namna gani na mbegu ya namna gani unapanda kwenye maisha ya wenzako. Kila mtu ni wa thamani. Yule usiyemuona wa maana leo, kesho utamuomba nauli wewe. Nasema na mtu hapa. Nasema na mtu hapa. Nilikuwa naangalia, tulikuwa tunaongea na Lili habari ya wanasiasa. Siasa za kawaida hizi tunaziona kila siku hapa. Kuna mtu alikuwa juu, mwingine leo chini, wengine juu. Wale ambao walionekana si chochote ndio wako juu. Wanapinduana hivi kila siku, kila siku. Maisha ndivyo yanavyokwenda. Kadri dunia inavyozunguka ndivyo mambo yanavyokwenda. Angalia jinsi unavyopanda kwenye maisha mwingine. Kwa sababu wewe Mungu hakukuweka kwamba wewe na anakupendelea sana na wewe ndio kinara. Kuna siku una anaenda mahala. Nina shuhuda nyingi sana za maeneo hayo, nyingi sana, na muda hautoshi. Lakini angalia maneno yako juu ya wenzako, angalia matendo yako juu ya wenzako na mitazamo yako juu ya wenzako. Hukumu unazozitoa leo, kesho zitakurudia wewe. See and be very careful na jinsi unavyoishi na watu. Unajua lazima una roho ya kujali. Kama watu wanalalamika, kumbuka, jali kwamba wanachosema ni kweli au ni uongo. Usijitetee tu kila kitu unajitetea. Tafuta kuwa halisi na watu. Si anakuelewa haya? Na anakuelewa? Eh? Nafikiri baadhi yenu mnaweza kuwa mashahidi. Kuna watu kwenye maisha waliwahi labda kukunyanyasa na leo wanashindwa kusalimia vipi. Maisha ni kupanda na kufanya nini? Na kuvuna. Na kuvuna. Unajua kuna kijana mmoja alikuja hapa, mdogo wake na Catherine Betwell, mdogo wake mmoja marehemu yule. Alikuja hapa, mimi nilishamsahau. Kumbe aliwahi kuja kusali hapa. Kuna akanikumbusha siku moja alivyokuja ofisini. Labda sio hujawahi kujua hii. Alinikumbusha siku moja alivyokuja ofisini. Alafu akanieleza kitu fulani na nikampromise next Sunday uwahi uje nitakupa. Kuna hela nilimpa kidogo tu, alikuwa anasoma chuo hapa. Kuna hela nilimpa kidogo, alafu nilimpa t-shirt hizi mbili. T-shirt ngapi? Mbili. Na nikampa hela kwenda kununua jeans. Mimi nishasahau vitu vya zamani vya kitoto. Si watoto wengi tu wanakuja ofisini wananiambia hiki na hiki, baba hiki na hiki. Mimi nikawa nimemsahau yule kijana. Amekaa miaka kibao, amemaliza chuo, sikaenda. Wamesoma na Peter huyu chuoni, wamesoma naye. Amerudi hapa bilionea. Akaja ofisini kwangu kunisalimia siku moja. Amefika akuta nina simu mezani. Akasema, baba, hii ndio simu natumia? Akasema ndio, imechoka. Akasema nisubiri nije. Akaondoka kwenda Mlimani City. Akaenda akaniletea simu mpya, akamleta na mama simu mpya, alafu akaleta milioni 15 hapo. Sio, umenielewa?
Kwa sababu ya vitisheti. Panda kitu unachompa mwenzako. Mfano, unakaa na mtu hana hata nguo hapa, kazi yako umwangalie. Mwingine hana hata deodorant zile, ananuka kikwapa, usimcheke wala usimseme. Wewe tafuta deodorant, mwambie hii ufanyege hivi, ufanyege hivi, mpe, atafanyaga nyumbani mwenyewe. Lakini usiseme mbegu. Ukimsema vibaya haitatoka. Donda huwa litoki kwenye moyo wa watu wengine. Watu wengine hawajui hata maana ya msamaha. Kwa hiyo anakuchukulia kwamba wewe ni adui. Ndio maana ukikaa huko anakaa huko. Hapo ndio maana huko kuna watu wengi kuliko huko. Haleluya. Nasema haleluya. Kwa sababu gani? Anabaki na kitu kwenye moyo wake. Usipande uchafu kwenye maisha ya mwenzako. Usipande uchafu hata siku moja. Angalia jinsi unavyoishi na watu. It's very important. Muhimu mno. Nasema na mtu hapa? Nasema na mtu. Kuna kijana mmoja mimi sikumjua vizuri, nimekutana naye Mwanza. Alitoka hapa. Sasa hivi nimemkuta mzee wa kanisa fulani huko. Mimi nimekuta akaniangalia akasema, wewe, nilikuwa naingia dry clean pale. Amepaki gari yake hapo. Akanifuata. Akaniambia, shikamoo marhaba. Wewe sio Apostle Ndegi? Akasema ndio mimi, wewe nani? Akajieleza, simkumbuki kabisa, alikuwa hapa. Alikuwa hapa. Ananiambia, unajua mzee unisaidia sana. Nikasema mimi lini? Akasema siku moja nimekuja kanisani ukasimamisha watu ambao hawana kazi. Nikasema nani hana kazi? Ukatufokea fokea, lakini baadaye mimi nilikufuataga ofisini. Nikakueleza nilikuwa nauza miti. Akaenda kuanzisha bustani ya miti, si nikampa 20,000, sijui 20. Nikamwambia nenda kafanye, nikampa 20,000. Sasa akafanya fanya, baadaye si akaenda akafanya shughuli gani huko, kapata vihela vyake tu biashara tu biashara. Amenipe, nimekuta na hardware Mwanza, anauza hardware, vifaa vya ujenzi sasa hivi. Ni milionea kijana, hajasoma. Wewe unamdharau mwenzako kwa vile darasa la 7, subiri utakuja kuona moto. Eti hajasoma, atakuwaje rafiki yangu? Wait and see. Swala sio kusoma. Ukumbuke hawa watu na wanyanyasa, na Biblia imesema hasa ya jamii ya watu waliooshwa na damu ya Kristo hawa. Hawa ni watu hatari sana kwenye maisha yao. Wana baraka lakini wanaweza kuachilia zigo pia. Si nasema na mtu mahali hapa. Mwaka huu ni mwaka wetu wa nini? Mavuno kwa nani? Kwa hiyo na wewe angalia jinsi unavyopanda. Kwa sababu Bwana unapomvunia anataka na wewe akuvunishe. Sawa sawa? Sasa angalia namna gani unapanda ili akuvunishe. Number 1, hiyo hapo. Hiyo hapo. Tenda mema kwa watu. Number 1. Number 2. Jambo la pili. Upandaji wa pili. Fungua Wakorintho wa pili 9. Mstari wa 6 mpaka 9. Hiyo imeeleweka lakini niseme kitu kimoja. Kama una jambo na mtu yeyote leo, leo, lini? Isifike kesho. Leo lazima, hata kama hayupo, wasiliana naye. Make an appointment. Tengeneza na kila mmoja. Ishi vizuri na watu. Acha ubabe. Acha dharau. Penzi hudhihirika kwa matendo, sio kwa maneno. Mimi wasidharau mtu yeyote anayekuja, yeyote, vyovyote anavyokuja, hana kitu, hana vile, mimi na value watu. Wakati mwingine sina cha kumpa, lakini angalau na encourage. Wanasonga mbele, Mungu ni mwema na nini, mtie mtu moyo. Sio wewe kushindilia wenzako. Kuna watu wabaya, yani kile kitu kianza sema hiki, wengi sana wameferi hiki, hiki. Sasa maneno gani? Kuna dada mmoja kanisani kule Mwanza, anatengeneza keki, anataka kuanza bakery yake. Sasa juzi juzi alikuwa amepata frame, hana hela, akamwambia mume wake kwamba kuna hela, anasema hela za kwake mume wake alikuwa nazo, akamwomba, naomba zile pesa kama unazo nilipie hapa, nataka kuna nini kuanzisha hii ABC. Akasema wewe unahangaika tu, unalipia kodi yote hiyo, rent ya nini yote hiyo. Huku Dar es Salaam, mume wake yuko Dar es Salaam. Anamwambia watu huku Dar es Salaam wanafunga maduka kila siku, biashara hamna. Akanipigia simu, sasa baba, mume wangu ananiambia mimi, nikasema sikiliza, Wewe unakisikia moyoni, akasema go for it. Wewe kiendee, fanya. Mungu wako na wale tofauti. Si ndio? Thubutu kufanya kitu. Mtu yeyote ambaye sio hayuko business oriented ni muoga wa kutoa hela kuinvest. Kuna watu ambao biashara kuweka hela anasema lakini wale wanaofanikiwa ni wale ambao wanatupa hela wanaweka. Wewe uulize wafanya biashara watakwambia anaweka. Mtu anaenda China huko anapakia meli nzima mabilioni yako baharini, anaruka ndege anakuja kusubiri hapa. Hiyo si ndio kujitoa mhanga, ndio amepanda mbegu hivyo. Mkulima anavyoweka hivyo anapanda mbegu, anajua anachokifanya. Yanakuelea haya? Yanakuelea? Sasa nimemwambia wewe weka. Ameshalipia frame juzi. Sasa anasubiri aweke nani? Anatengeneza keki nzuri, anataka kuuza maua, sivyo korokoro gani? Ndio passion, ndio kiu yake. Sasa wewe unamwambia wengi wameshindwa. Walioshindwa walioiga. Tatizo nyie watu wengi mnafanya vitu ambavyo mnaiga kwa wengine, havitoki ndani yenu. Chochote kisichotoka ndani yako kitakufa tu. Si mmenisikia? Kitu kitoke ndani. Namba 2, Wakorinto wa pili 9:6. Umefika? Haleluya. Ngoja nisome mimi. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna, apandaye haba atavuna, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala kwa lazima, maana Mungu humpenda. Sema hiyo, sema Mungu humpenda. Rudia tena. Yes. Yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki ya kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema, kama ilivyoandikwa, ametapanya, amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Mungu ayabariki maneno yake. Now this is number 2. Aina ya pili ya mbegu, ya kwanza nimezungumzia kati ya wewe na mwenzako. Aina ya pili ya mbegu ni sadaka yako, mali zako, fedha zako. Unapandaje kwenye ufalme wa Mungu? How do you sow? Unapandaje kwenye ufalme wa Mungu? Siasa zimekuwa nyingi mtaani na watu wanakuja nazo mpaka kanisani. Kuna mahala nimeona kinani fulani kinazunguka, kiandishi fulani kinasema, sisi tukitaka gari mchungaji anatuombea, yeye akitaka gari tunamchangia. Sasa hiyo unakuta mtu wa kanisani ameibeba hivi, lakini kweli hivi sisi kwa sasa mchungaji akuchangie? Haujui principle ya ufalme wa Mungu, ndio maana unaweza kuchukua maneno ya kijinga kama hayo. Kanuni ya ufalme inasema nini? Na wewe unakuja nao kanisani eti unamuonyesha mwenzako, unaonaje hii? Imekaa sawa? Imekaa kaje? Wewe unaionaje? Ujinga umekuja kwenye kichwa. Yanakuelewa? Hiyo ndio inaitwa injili ya namna nyingine. Unaokota vitu mtaani haviko kwenye Biblia na unataka kuvihubiria wenzako. Tunapotoa, mimi ni shahidi wa kupanda mbegu kwenye ufalme. Mimi ni shahidi. Huwa siwezi kukuhamasisha kufanya kitu ambacho mimi siwezi kufanya. Mimi ni shahidi wa kupanda. Na baadhi ya watu hawa hapa ni mashahidi wa kwamba hata sisi tunapanda. Haleluya. Nasema haleluya. Aina ya utoaji ulionao unaamua na wewe uvune kiasi gani. Unakuwa bahili mpaka kwa Mungu. Angalia, ukianza kujiangalia wewe zaidi, ukijiangalia kwa mfano, tuwe wa kweli tu, unajua hapa ili kanisa hapa hivi. Hapa hatukuchangisha mtu yote kupanunua. Hapa tununua kwa pesa yetu mfukoni. Mimi na mke wangu. Hapa mlipo sasa hivi hapa. Alafu tukapajenga kwa pesa yetu bila kuchangisha mtu yote. Tukajenga hema. Watu wengi mmekulia mle kwenye makuti. Si ndio? Japo sasa hivi hamtaki hata kuyaona. Lakini mmekulia humo kwenye makuti. Na imekuwepo hivyo tu. Hapa palikuwa bwawa maji machafu. Hawa watu wote majirani hao wote hao waliotuzunguka, mvua kama hizi zinazonyesha, walikuwa wanafungulia vyoo vyao, wanatapisha. Si mnajua kutapisha? Wale watu wakawe mnajua. Si staili mnaijua. Wanatoboa vyoo, maji yanatiririka yanakuja huku. Kwa hiyo hapa palikuwa ni pachafu, pana mbolea sana hapa. Lakini angalia sasa pako juu.
Nakumbuka wakati tunajaza kifusi hapa kwa pesa ya mfukoni, najaribu kuonyesha namna gani unaweza kupanda na ukaja kuvuna. Kwa pesa ya mfukoni nilileta, ilikuwa imekuja malori fulani ya tani 18 yale makubwa, tani 18 yale. Nilikuwa nimeketi hapo, yanasomba yanaleta, nalipa, nalipa, nalipa. Nililipa yakafika 100, nakumbuka hiyo ndio hesabu nakumbuka, 126. Malori yalikuja 126 trip 126 hapa, bado hapa kujaa. Alafu nikapoteza hesabu. Tukaendeleaga tu sasa, tukaendelea. Nafikiri iliyozidi ilikuwa mengi zaidi. Pesa mfukoni. Lakini nafanya kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ningeweza kuweka ile hela pembeni, nikatafuta kaukumbi, nikaanzia pale kwanza. Watu waje tuchange tujenge. Lakini nikaja kujenga hapa mimi kwa pesa mfukoni. Ninaweka kwenye ufalme. Si mnanielewa? Ili tulazimu wakati mwingine kupoteza nyumba yetu Mbezi Beach kwa ajili ya kazi hii. Tunawekeza kwenye ufalme. Kwa unapotoa huku unanungunika, Mungu hawe na furaha na wewe. Angalia sana utoaji wako, alafu ulinganisha na maombi yako. Unajihurumia, alafu unamuomba Mungu afanye afanyeje? Huruma yako ya kujihurumia haikusaidii. Huruma inayotosha ni ile ya Kristo msalabani, kwisha habari. Kama alituhurumia kiasi cha kufa, unataka huruma gani zaidi hiyo? Hakuna huruma zaidi ya hapo. Hamjui kuna siri kubwa kwenye kuwekeza kwenye ufalme mali zako. Unapoweka pesa kwenye ufalme, unadhihirisha moyo wako unampenda Mungu. Mungu hadhihirishiwi kumpenda na maneno yako. Unajua kuna watu wajinga wanakuja, baba nakupenda, Mungu nakupenda, nakupenda. Haya maneno ya kiongo achana nayo, ya uongo haya. Onyesha upendo kwa kutoa moyo, na moyo ni mali zako. Hamna kitu kinadhihirisha penzi lako kwa Mungu zaidi ya mali, hamna. Nasema uongo hapa? Sasa nasema ukweli jamani. Ndio utajua sasa. Anasema mahali hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapo. Kwa hazina na moyo huambatana. Umetoa hazina, umetoa moyo. Hauwezi kusema umetoa moyo wako bila hazina, ni uongo. Udhihirisho wa kutoa moyo ni hazina yako. Si kuna mtu ananielewa hapa? Mungu akubariki kama unanielewa. Mwambie jirani yako anakuelewa. Lazima kuwe na mabadiliko. Mnataka kuvuna, ni vizuri kutaka kuvuna. Unapanda nini? Hata mimi nataka kuvuna, sasa napanda nini? Napanda nini? Ndio unakuta kwa mfano Mwanza, nimekwenda Mwanza. Kuna vijana niliwachukua Dar es Salaam, waimbaji wale. Nikawapeleka kule. Sasa watoto wa watu tumetoa Dar es Salaam, kule hawana ndugu, kule hawajui chochote. Wanaishije na wewe kule? Nimeenda nao, pesa yangu ambayo familia yangu ingeweza kula, ambayo ingeweza kuishi, inaishia kuwalipa posho wale, ili nao waishi. Nawekeza kwenye ufalme, kitu kisimame. Ninalipa pango, nilikuwa nalipa pango ile kodi ya pale tunafanyia, nalipa mwenyewe bila kuchangisha mtu. Mpaka baadaye ndio wameanza kulipa. Nalipa mwenyewe. Na walipa posho mwenyewe. Sasa wewe unabania ya kwako, unafikiri kwamba hawa wanakula, hatuli, tunaweka kwenye ufalme. Hebu fungueni Wagalatia 6 mstari wa 6.
Kufundishwa neno la Mungu na amshirikishe mwalimu wake riziki zake.
Sasa tangu nimekufundisha, hebu jiulize wewe kunishirikisha riziki gani? Unajua kuna watu wengine kwa mfano kanisani, kwa mfano hapa, Pastor Nomi, unaweza kutoka hapa sema, leo apostle sijafurahia mafundisho yake. Unajua nimekula au sijala? Labda sijala. Ndio maana nikaja nikasema vibaya, si ndio? Nina mambo na mimi. Unajua I have a family. Nina mke. Unajua hapa ndo mchungaji hapa. Kule nyumbani mimi ni mume, ni baba. Wakienda blessing wananizunguka pale, baba, hiki baba. Na mimi nina mambo yangu yananiendelea, si ndio? Wewe umenisupport vipi? Na if you don't make your pastor rich, you will never be rich. Kama usipofanya mchungaji wako kuwa tajiri, yani mchange muhakikishe yeye ili mafuta yaanze kudondoka, you will never. Hii ni kanuni. Mafuta huanza kudondoka kutokea juu, hayapandagi hivi. Lazima umfanye pastor awe tajiri, awe na hela. Asijichanganye. Yaani akitoka kwenye nyumbani anaimba nyimbo tu, amejaa roho. Sio anawaza ada, anawaza nini, ameshavimaliza, umemwezesha. Unafikiri mimi siachi kukuambia nisubiri mtu aje anisemee? Sina kuambia. Wewe unajua nalipa ada kiasi gani?
Mwanafunzi anamshirikisha mkufunzi katika mema mangapi? Lakini wewe kila siku unanishirikisha tu ndoto mbaya ulizoota. Ukiota ukikabwa ndio unaniambia. Ukipitia pagumu, wengine hatujui mnachokifanya mpaka siku biashara collapse. Baba, yani biashara yangu ilikuwa inaenda vizuri, yani ghafla mambo hivi ulikuwa unafanya biashara? Unashindwa kuelewa kabisa mtu, hivi na wewe ni mfanya biashara? Wapi? Na duka, nilikuwa na duka kubwa tu hapo Magomeni au Kariakoo. Wewe ulikuwa na duka kimya kimya. Unaona? Lakini kijana mmoja siku moja, yule unamfahamu yule Victor Shengoma? Siku moja akanipigia simu. Baba, nina issue nini? Umesema tukushirikishe katika mema yote. Hebu ninahitaji maombi yako, kuna milioni 40 hapa nazipigania zitoke, milioni 40. Niombe. Nilipiga magoti hapo hapo. Yaani hata kama unaendesha gari unapaki gari. Unapiga magoti unaomba. Wewe ukiniambia tu shida, naambia okay, nitakuombea. Na baadaye nitakuombea nikitulia. Lakini ya mema hapo hapo. Ni ukinishirikisha katika mema, ni rahisi sana na mimi kushiriki katika mabaya yanayokukuta. Ni rahisi mno. Unaweza kusema anapendelea. Wewe ujipendelee. Wewe umeanzisha upendeleo wewe mwenyewe. Nasema na mtu hapa lakini. Mbona hamtaki kunielewa? Upendeleo si umeuanzisha mwenyewe. Sasa mimi unataka nilipe nini? Si unavuna? Kila siku wewe nikwambie baba, mambo yangu yameharibika. Kila siku hii hayawaki mazuri, yakiwa mazuri mbona anaambii? There was this time mnakumbuka generator iliunguaga hapa, mnakumbuka? Wale mlikuwepo. Generator siliungua? Sasa nikajaribu kuchangisha hela pia ikawa ngumu. Lakini moyo wangu uliumia sana. Tunakodi generator every Sunday 500,000. Inakuja na crane inaishusha, wanatuachia hapo, inaunguruma, baadaye wanakuja kulichukua, tunalipa 500,000 kila Jumapili. Wakati huo umeme unakatika haueleweki, katika kata, katika kata. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia generator zaidi. Sasa nikarudi nyumbani nimeumia ile Jumapili. Nikamwambia Mungu nisaidie, na nikatangaza hapa nitanunua generator. Nilisema kwa hasira tu. Nikarudi nyumbani. Kufika nyumbani asubuhi mtu ananipigia simu alfajiri saa 12 ile, naamka na spendi kweli, lakini ile siku ile ilikuwa tamu. Anapiga saa usiku asubuhi, halo Apostle Samani uko nyumbani? Nikasema nipo nyumbani. Vipi? Mbona asubuhi asubuhi? Alikuwa naomba kukuona. Nikasema sasa hivi? Anasema baba naomba kidogo yani nipite tu hapa mara moja, nina jambo muhimu sana. Sema okay, haya njoo bwana. Lakini kwa shingo upande sana. Maana nitaka nipumzike pumzike nilale. Kwa hiyo ikabidi niamke sasa, nijiandae na si mtu anakuja. Fika akafungua geti kaingia. Akafika karibu ofisi sebuleni akakaa, vipi? Anasema nina kitu hapa kwenye gari nitaka nikuonyeshe. Kwenda. Ananishirikisha katika mema yote. Akasema mimi nimelipwa hela zangu fulani hivi nyingi. Zaka unajua ilikuwa shilingi ngapi? Zaka milioni 30. Kaleta tithe milioni 30. Nikasema Alafu ana sadaka milioni 29. Anaziacha pale. Alipomaliza kuniachia zile hela nimeomba naye. Yaani nimemshukuru Mungu alivyoondoka. Nikampigia simu pale pale mzee Tarimo, nikampigia mtu mmoja alikuwa anaitwa Mtunda, nikampigia Victor Shengoma, nikamwambia tukutane kanisani wote. Wakaja hapo. Nikamwambia majenereta huwa yanauzwa wapi? Nataka wakasema Masaki, nikasema twende. Wakanyosha, nikafuata nyuma. Kila mtu na gari lake. Tukaenda. Magari mangapi unajua? Kila mtu na gari lake, magari manne. Yanafuata generator Masaki. Tumefika wakapaki, nikasema ndio hapa. Nikasema chagueni mnalolitaka. Akasema hapa wanauza magari, gari. Nikasema chagua generator. Nina jeuri kweli kweli hapo. Pesa iko kwenye gari. Wakachagua milioni 6. Hilo hapo mnaliona jeupe hilo hapo. Hilo hapo. Hilo sikuchangishaga mtu hilo. Sasa watu walikuwa wamechanga changa hela, si nimefika milioni ngapi? Huyu mama amechangisha. Ndio wakajengea ile pale pa chini pa kuliwekea, wanasema si foundation pa kuliwekea. Nikalipa keshi pale, wanaangalia wote, kina Mtunda kina wanaangalia. Napiga keshi. Wanatizamana. Hakuna kuwauliza, niangalie ni mimi nalipa. Unajua sio kwamba sikuwa na kazi na hiyo hela, lakini vipi kazi ya Mungu? Ningeweza kufanyia chochote. Sina, unaweza kujenga nyumba ukafanyia, si ndio? Kwanza kazi ya Mungu.
Sio kujipendelea tu, kujipendelea. No, kwanza kazi ya Mungu na itanilipa hii. Amen. Lazima uwe na mahala pa kumwambia Mungu kumbuka, nilimfanya 1 2 3. Hezekia alimwambia Mungu kumbuka kwa sababu ya sadaka. Wewe unafanya nini kwa Mungu? Utamkumbusha nini Mungu? Maneno mengi, unarapu sana, hamna kitu. Mwambie Mungu ona, afu tulia, usikize anasema nini. Mwambie ona nilichokifanya mwaka jana, ona ninachokifanya sasa hivi. Alafu kwa nini ilitokea? Unakuwa na guts za kumhoji Mungu kama Hezekia. Anasema why should I die? Kwa nini nife? Kwa nini nife mimi? Kumbuka, angalia nilivyoenenda mbele zako. Angalia sadaka. Angalia nilivyofundisha ibada. Angalia sadaka zangu kwako. Kwa nini nife? Wewe unamwambia nini Mungu? Ndio wale mambo yakija magumu unaanza baba, ni baba, huruma yako ilishakuisha. Kalvari. Nimesema na wewe. Kwa hiyo angalia jinsi unavyomtolea Mungu. Acheni mambo ya kitoto. Leo tunaanza hapa zoezi. Sema amina. Ya mwisho, ya namba 3 ya mwisho kwa leo. Fungua Mathayo 9:37. Mavuno ni mengi, watenda kazi ni? Haya, mstari wa 38 sasa. Soma. 1 2 3 twende. Aha. Kwa maombi yetu ambayo tumeagizwa kuomba ni kumwomba Bwana mavuno apeleke watu gani? Kwa hiyo mavuno yapo, tatizo ni nani? Now watch here, watch here. Mwaka huu ni mwaka wa mavuno kwa ajili ya Bwana, si ndio? Kama hii ni moja ya mbegu kubwa sana unataka uipande mwaka huu. Make sure unamvunia Bwana matunda. Haya maneno tunapojifunza hapa msiyaache hapa. Mnapoyaacha hapa mnaacha kila kitu hapa. Nenda nayo mtaani ukayafanyie kazi, yaje na majibu, unakuwa umerudi na majibu yako pia. Hakikisha unamvunia Bwana roho za watu za kutosha mwaka huu. Sema amina. Unaanza kama ulikuwa hujaanza, unaanza leo. Sema leo. Leo. Leo tunaanza hiyo kazi. Unapotoka hapa, make sure this week lazima una watu wa kuja nao kanisani. Na ukifanya hiyo kazi, usipoona mavuno ndani ya maisha yako, njoo niulize. Ukiwa mwaminifu kwenye hiyo kazi na usione mavuno, njoo niulize mimi. Njoo unidai mimi. Si yanakuelewa haya? Nasema yanakuelewa haya. Hii ndio kazi yetu kuanzia sasa, kuvuna roho za watu, kuwafundisha kweli ya Kristo, kusimamia ili kanisa la Kristo liweze kujengwa. Hatuwezi tukaacha tu tunaangalia watu tunajifariji sisi wenyewe na kazi. Na unajua mkiwa peke yenu mkizoeana sana, kinachotokea ni umbea unaanza kuibuka. Lazima kuwe na newcomers kila siku. Kuwe na watu wapya wanakuja kila siku. Kanisa lazima liwe na watu wapya kila siku. Lakini kama huwezi kutoa sadaka, ni ngumu sana kuleta roho. Ngumu sana. Nakwambia, sababu moyo wako hauko kwa Mungu. Kwa unaangalikia nini? Mwambie jirani yako una kazi ya kuleta roho kanisani. Mungu akubariki. Nimemaliza hiyo. Naomba simame.